Yes bana, mambo vipi? Karibu sana mwana michezo katika michezo hapa tuweze kuzungumzia mengi ya kimichezo ambayo ameweza kujili hii leo. Moja kati ya taarifa ambayo nayo hii leo ni kuhusiana na Clement Mzize ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli ambacho amekionyesha juzi katika mchezo dhidi ya Burkina Faso, Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Na taarifa zikufikie rasmi kwamba Clement Mzize tayari anaachiwa huru na anauzwa katika klabu ya Al Sadd, katika klabu ya Al Sadd ya Qatar, na tayari Yanga wameshakubali kumuuza Mzize, ila wasimamizi wa mchezaji wanataka mshahara wa dola 50,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 124 kwa mwezi. Sasa Al Sadd wako tayari kutoa mshahara wa dola 30,000 ambao sasa pesa za kibongo shilingi milioni 75 na vichenchi chenchi kwa mwezi, ila Mzize anataka dola 50,000. Dili la Mzize linakwamisha na wasimamizi wake na Yanga wenyewe wako tayari kumwachia. Ushanifahamu eh? Aha, baadhi ya wachambuzi ambao wana vyanzo vya kuaminika kina Hans Raphael wameripoti hii taarifa kwamba tayari Mzize huenda akaondoka na Yanga wakamkosa msimu huu, na Yanga wako tayari kumuuza Clement Mzize kwa dau la dola 900,000 ambao ni sawa na shilingi bilioni 2 na vichenchi chenchi huko kumuuza Mzize kwenye klabu ya Al Sadd Sport Club ya Qatar. Kwa hiyo Mzize yeye anataka mshahara wa mwezi uwe 30,000, lakini klabu imemwambia kwamba tutakupa dola 30,000 sio dola 50,000. Kwa hiyo Mzize bado hawajakubaliana vizuri, lakini ndo hivyo, Yanga wao wako tayari kuweza kumuuza Clement Mzize ili kusudi aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine. Vipi kuhusiana na maoni yako, Clement Mzize akiondoka Yanga, je, unahisi kutakuwa na pengo kubwa au inakuwaje?